Badala ya kutumia muda mwingi kujenga ministry na huku watoto wanaendelea kuharibika. Watoto wanaendelea kuharibika. Na ndio maana ukifanya uchunguzi utakuta watoto wengi wa wachungaji wana tabia mbaya, tofauti na baba zao, tofauti na maadili ya baba zao. Watoto wengi wa wachungaji wana shida kwenye nidhamu, kwenye mambo mbalimbali, kwenye tabia. Why? Wakati watu baba zao ni watakatifu. Katika psychology wanasema asilimia 82, 82% of a child well-being comes from a father. Asilimia 82 ya kumfanya mwanadamu awe mwanadamu, ule utu wa ndani, asilimia kubwa unajengwa na mwanaume. But kwa watoto, wewe sio mchungaji, wewe ni baba. Lazima urudi uwape haki yao kama baba. It takes a man to make a boy to be a man. Utukufu wa watoto ni baba zao. Mtoto ambaye hajawahi kumuona baba yake hawezi kuwa sawa kiakili, psychologically, hata awe mzee.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Nitazungumza kuhusu changamoto ya mtumishi kuipenda kazi ya Mungu kuliko kumpenda mwenzi wake. Changamoto ya mchungaji kuipenda kazi ya Mungu kuliko anavyompenda mkewe. Mtumishi kuipenda kazi ya Mungu kuliko anavyompenda mumewe. Kujitoa kuifanya kazi ya Mungu kwa nguvu na kwa moyo kuliko anavyojitoa kumpenda na kumhudumia mume wake au mke wake. Ni changamoto gani ambazo zinakabili mtu ambaye maisha yake ameyatoa kwa Mungu kuliko kuyatoa kwa familia yake? Ndoa nyingi zinakufa in the name of ministry. Ndoa nyingi zinakufa kwa kisingizio cha huduma na utumishi. Na wengi wakidhani kwamba nikijitoa sana, nikamtumikia Mungu sana, nikampenda Mungu sana na kuiacha, nikaipenda kazi ya Mungu sana kuliko familia yangu, kuliko mke wangu au mume wangu, basi Mungu atafurahishwa sana na mimi. Kumbe ni opposite. Mungu anachukizwa sana na mume au mke au mtumishi ambaye anaipenda sana kazi ya Mungu kuliko ndoa yake, kuliko familia yake. Kwa hiyo nataka nianze somo hili kwa kukwambia jambo ambalo huenda likakushangaza kidogo. Kwa nini? Kwa sababu nataka nikuonyeshe mpangilio wa vipaumbele katika huduma na utumishi. Katika hali ya kawaida inaonyesha kwamba huduma ni ya muhimu sana na inatakiwa ipewe kipaumbele cha kwanza kuliko kitu kingine chochote. Lakini kuna mambo manne, kuna watu wanne ambao unatakiwa wapende wewe kama mtumishi na uweke vipaumbele vyako kama ifuatavyo. Mtu wa kwanza kabisa anayetakiwa kuchukua kipaumbele chako ni Mungu. Nafasi ya kwanza kabisa, we know God first. Mungu kwanza. Mungu achukue nafasi ya kwanza. Hiyo haina shida na hiyo sina muda wa kuizungumzia, lakini hizi zinazofuata ndo za muhimu, kwa sababu hii ya kwanza yenyewe inajulikana. Ya pili, kwa hiyo sasa ukimwacha Mungu katika maisha yetu sasa ya kawaida ya kila siku, nafasi inayofuata baada ya Mungu ni mume au mke.
Kwa hiyo ukimtoa Mungu, kipaumbele kinachofuata baada ya Mungu sio babako, sio mamako, sio wazazi wako, sio kazi ya Mungu, sio biashara, sio shughuli zako zozote, ni mkeo, ni mumeo. That should be the next priority after God. Na tatu, kipaumbele cha tatu baada ya Mungu, mume, mke, kinachofuatia ni watoto. Hapa bado hatujagusa huduma. Hapa huduma bado haitakii kuingia. Mungu akitoka Mungu, mke. Na kuna wengine huwa wanabadilisha, kweli Mungu sawa, baada ya Mungu watoto. Yo my children, jamani watoto wangu, yani mimi bila kumuona binti yangu sina amani, bila kumuona kijana wangu, this is my boy. Attention kubwa, mzigo mkubwa unaenda kwa watoto kuliko mama yao. Wanaume wengi wana hilo tatizo, wanawake wengi wana hilo tatizo la kupeleka mapenzi yao kwa watoto kuliko kwa mume, kuliko kwa mke. Nataka nikwambie watoto ni wapitaji tu. Watoto ni nani? Hao ni wapita njia. Hakuna mtoto utakayeishi naye milele. Hakuna mtoto utakayeishi naye mpaka unakufa. Ila mume, ila mke, huyo ndo mpaka kifo. Maandiko yamesema mume au mke ni mpaka kifo kitakapowatenganisha. Lakini watoto sio mpaka kifo. Watoto wanasafiri na wewe, huwa hawafiki kule mwisho, stendi ya mwisho. Watoto wote wanashukia njiani. Sasa usije ukawekeza nguvu kubwa kwa abiria anayeshukia njiani ukasahau kwamba kuna abiria ambaye baada ya hawa kushuka utahitaji msaada wake, unaenda naye mpaka mwisho wa safari. Watoto. Wamama wamewekeza nguvu kubwa kwa watoto, wakasahau waume zao. Kila dakika ni mtoto, mwanangu, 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 mpaka amesahau kwamba hata huyo mwanae alitoka hapa. Huyo unayesema mwanangu, mwanangu, mwanangu ni mzee hapa alishakalika, ukampata the source. Sasa mbona unasahau chanzo? Unakumbatia watoto. Hakikisha unafuata vipaumbele hivi. Cha kwanza Mungu, cha pili ni mme wako au mke wako, wala sio watoto. Alafu cha tatu sasa, baada ya mume au mke, ndio watoto. Alafu sasa kipaumbele cha nne baada ya vyote hivyo ndio utumishi, huduma, kazi, biashara. Hapa ndo inapoingia sasa. Namba ngapi hiyo? 4. Sasa changamoto ni kwamba watu wengi wamebadilisha nafasi ambayo ndio ilikuwa ya mume, watumishi hao, nafasi ambayo ndio ilikuwa ya mke imepewa huduma. Huduma ndio namba 1. Baba nyumbani haonekani, mama nyumbani haonekani, watoto wanateseka. Watoto wengi leo, moja ya changamoto ambayo inakabili ndoa nyingi za leo, watoto wengi hawajapata malezi na mapenzi ya baba zao. Hasa ili tatizo kubwa liko kwa wababa katika kutoshughulika na watoto wa baba. Wababa wengi wako busy, na hasa kwa sababu tunamzungumzia mtumishi, wababa wengi wako busy kwenye huduma, na wale wasio watumishi wako busy kwenye biashara, wamesahau watoto. Na walio wengi wanaamini kwamba wewe ukishalipa ada za watoto unataka nini tena?
Lakini kuna vitu vingi ambavyo watoto wanategemea kuvichota kutoka kwa baba zao, ndivyo ambavyo watavitumia watakapoolewa, watakapokuwa wazazi siku za usoni. Katika psychology wanasema asilimia 82, 82% of a child well-being comes from a father. Asilimia 82 ya kumfanya mwanadamu awe mwanadamu, ule utu wa ndani, asilimia kubwa unajengwa na mwanaume. Ndo anayemfanya mwanadamu au mtoto ajisikie kwamba yeye ni mtu. Asilimia 82 ya hivyo vitu vinatoka kwa baba. Ndio inayomfanya mtoto ajipende, ndio inafanya mtoto ajikubali, ndio inafanya mtoto awe na nidhamu, discipline. Hii ndio sababu watoto wengi wa single mothers wana shida kwenye discipline, kwa sababu wamelelewa na mama ambaye anatoa asilimia 18 tu ya hii misuli ya nidhamu, ya hekima, wisdom, ya namna ya kufanya maamuzi kwa busara na mambo kama hayo. 18% ndio inatoka kwa mama, na mama atoi hivyo vitu kwa sehemu kubwa. Sehemu kubwa ya misuli ya mama anayotoa, misuli ya huruma, upendo, nini, viko hivyo viko kwa mama. Lakini unapokuja issue za discipline, nidhamu, unapokuja kuzungumzia direction, yani mtoto kuwa na upeo kwamba mimi nataka nikiwa mkubwa nifanye hiki, kufanya maamuzi yaliyo sahihi, hiyo inajengwa na baba. Na inajengwaje? Kwa baba kuspendi muda na watoto. Una transfer unapotumia muda wako mwingi na watoto. Kwa hiyo baba anayejitenga mbali na watoto, hivi vitu watoto wanavikosa, hata kama baba na mama wanaishi pamoja. Kwa hiyo baba wengi, watumishi wengi, kwa sababu ya ubize wamesababisha maisha ya watoto kuharibika. Na maisha ya mtoto asipopata haya malezi utotoni, hawezi kuishi na mume wake kwa amani. Kama ni wavulana, hawezi kuwa baba bora, hawezi kuwa mume bora. Na hiyo ndio sababu leo, kwa sababu tuna ongezeko kubwa la single mothers, wamama wanaozaa watoto bila ndoa au migogoro ya ndoa na kuachana, watoto wanakuzwa na mama peke yao. Leo tuna tatizo kubwa kwenye ndoa. Wanaume wengi hawajui kwa nini wao ni wanaume. They don't know why they are men. Wanasaikolojia wanasema it takes a man to make a boy to be a man. It takes a man to make a boy to be a man. Mtoto wa kiume kale kavulana, kukatoa kukafanya kawe kavulana inahitaji mwanaume, sio mwanamke. Mwanamke hana uwezo wa kumfanya mvulana kuwa mwanaume, ni baba. Vinginevyo atakuwa tu na jinsia za kiume, lakini action zake ni za kike. Mtoto mmoja aliwahi kumuuliza baba yake, "Baba, hivi sifa za mwanaume, nataka nijue nikija kuwa mkubwa, sifa za mwanaume anatakiwa aweje?" Baba akamwambia mtoto wake, mwanaume ni yule anayejali familia yake, anayependa familia yake, anayetunza, anayesomesha, anayelisha, anayediscipline, anayetumia muda na familia yake kuijenga na mambo kama. Akataja mambo mengi. Alafu akamuuliza, "Ehe, mwanangu, kwa nini umeniuliza hivyo?" Akasema, kwa sababu nataka nikija kuwa mkubwa niwe mwanaume kama mama. Nataka nije kuwa mwanaume kama mama. The father was shocked. Sasa wewe mtoto una akili gani? Unaoa mwanaume? Mimi ndo mwanaume. Sema nataka niwe mwanaume kama baba. Akasema, hayo yote uliyoyazungumza sijayaona kwa baba, ila nimeyaona kwa mama. I want to be a man like my mother. Unasikia ni aibu namna gani mtoto akikwambia jambo kama hilo? Wa baba, hasa watumishi.
Kila siku mikutano, you forget your children. To spend time with your children. Inaua maisha yao ya sasa na ya baadaye. Mithali sura ya 17 mstari wa 6. Mithali 17:6, maandiko anasema wana wa wana ndio taji ya wazee. Hii ya mwisho ndo naitaka. Na utukufu wa watoto ni nani? Ni baba zao. Utukufu wa watoto sio wazazi wao. Tofautisha wazazi na baba. Maandiko sehemu nyingi sana yamekuwa very clear yakizungumza responsibility za baba, mchango wa baba kwenye kumjenga mtoto, kumjenga mwanadamu. Hapa maandiko yanasema utukufu wa watoto sio wazazi wao, wala utukufu wa watoto sio mama zao. Utukufu wa watoto ni baba zao. Watoto wanachota hazina nyingi kwa baba zao na sio kwa mama zao. Ndio maana Biblia kwenye Waefeso ile sura ya 4 nafikiri mstari wa 6 inazungumza enyi wa baba, enyi wa baba, msiwachokoze watoto wenu. Haisemi enyi wazazi, wa baba. Baba amebeba majukumu makubwa. Kwa hiyo nataka wa baba mjifunze kutumia muda kwa watoto wenu badala ya kutumia muda mwingi kujenga ministry na huku watoto wanaendelea kuharibika. Watoto wanaendelea kuharibika. Na ndio maana ukifanya uchunguzi utakuta watoto wengi wa wachungaji wana tabia mbaya tofauti na baba zao, tofauti na maadili ya baba zao. Watoto wengi wa wachungaji wana shida kwenye nidhamu, kwenye mambo mbalimbali, kwenye tabia. Why? Wakati watu baba zao ni watakatifu. Ndio, ni watakatifu, lakini they spend most of their time kwenye ministry. Wanatumia muda mwingi kwenye huduma na wanasahau kujenga maisha ya watoto. Mtoto kwa baba yake hamuoni kama mchungaji wala askofu wala nani. Kwako wewe wanakuona baba. They want to play with their father. Wanataka wacheze na baba, wa interact na baba, sio mchungaji. Mtoto hataki kucheza na mchungaji, anataka kucheza na baba. Kwa ina maana baba lazima anaporudi nyumbani lazima ajirudishe kwenye level ya ubaba, sio level ya uaskofu. Level ya ubaba, avae pensi na singlet yake, achukue mpira, wachukue vifuu, wachukue nini, waanze kucheza pale. Sasa mtumishi anajiona mimi ni wa kucheza mpira na watoto, mimi ni wa kwanza kukimbizana na watoto. But kwa watoto wewe sio mchungaji, wewe ni baba. Lazima urudi uwape haki yao kama baba. Toa suti yako, toa kola, weka pembeni kila kitu, vaa pensi yako, waambie watoto, haya jamani, tunaanza kombolela, kombolela, amnioni. Amnioni. Sasa askofu akishafikiria eti mimi na uaskofu wangu kombolela, unachungulia, Stella unioni Stella. Lakini hiyo ndio watoto wanataka, kuwafanya maisha yao ya sasa na ya baadaye yaweze kuwa bora. Utukufu wa watoto ni baba zao. Mtoto ambaye hajawahi kumuona baba yake hawezi kuwa sawa kiakili, psychologically, hata awe mzee. Hata hapa kama kuna mtu ana miaka 60 na hakuna siku hata moja amewahi kumjua baba yake, you are not normal. Hauko sawa, una tatizo emotionally, psychologically. Kwa hiyo wababa, tuwape watoto nafasi, watudandie, Watulukie. Ukifika nyumbani wakumbatie watoto, hasa hawa watoto wadogo. Kwenye saikolojia wanasema watoto wadogo wanatakiwa kuwa hugged, kukumbatiwa mara mbili kwa siku. Mtoto wa kuanzia miaka, kuanzia huku chini, kakishaanza tu kwa katoto mpaka miaka 12. Mpaka miaka mingapi? 12 anahitaji hug ya baba hasa. Na mama ndio, lakini baba, hug ya baba ni kubwa kuliko ya mama. Kirudi kama ni vile vidogo vidogo vile vibebe. Kibebe kabisa, tembea nacho ukiwa umekibeba. Kuna kitu unajenga katika maisha ya huyu mtoto unapokuwa umembeba hivi. Hawa watoto wadogo usiache kuwabeba. Usirudi tu kana kusalimia pale unapita. Kama ni wale wenye level ya kukabeba. Kabebe. Nenda nako, nenda nako, nenda nako. Huku unaongea za shule, za kushinda, umecheza nini leo, umefanya nini leo. Hiyo ndio fahari ya mtoto kwa baba yake. Anajisikia raha, anajisikia ulinzi, anajisikia protected. Niko kwa baba, kwenye mikono ya baba niko salama. Ukiwa busy kiasi kwamba huna time ya kuwahug watoto, huna time ya kuwashika watoto, kuna vitu vingi watoto watamisi. Amen. Kwa hiyo nimesema watumishi wengi leo wanatumia muda mwingi kwenye huduma. They work for God and forsake their families. Wanafanya kazi ya Mungu na kusahau familia zao. Nimesema mwanamke ambaye anaongea point tu na aongei pumba nyingi ana matatizo ya kiakili. Ukimwona mwanamke ambaye anaongea point tu, anachuja ya kuongea kila siku, anaongea mambo mazuri tu na aongei pumba, huyo ana matatizo ya akili. Lakini yule ambaye haongei, anahifadhi maneno na yale maneno yanakuwa sumu, yanatengeneza frustration, yanatengeneza maumivu ya kichwa, yanabadilisha mzunguko wa siku zake, yanabadilisha hisia zake. Anamchukia mtu bila sababu, anakuwa hapendi watu bila sababu. Hizo zote ni matatizo ya kihisia. Wakati mwingine kichwa kinamuuma kila wakati, kichwa ambacho hakisikii dawa. Hayo yote ni matatizo ya kihisia. Mwanamke akishaongea kuna vitu vingi sana kama sumu nyingi zinatoka katika mwili wake. She releases a lot of tensions. Anabaki kuwa vizuri. Mwanamke anapopata nafasi ya kusikilizwa inasaidia kurekebisha akili ya mwanamke na kumfanya akae sawa. Mwanamke anayepata nafasi ya kusikilizwa inasaidia kumfanya mwanamke akae, akili yake ikae sawa. Sasa wababa ambao mko busy na ministry kiasi kwamba hauna muda wa kuspendi kwa mke wako, unaharibu akili ya mkeo. Wababa ambao mko busy na biashara, hasa hao huko, sababu nyinyi watumishi, wewe naongea na hao huko, nyinyi wafanya biashara, mko busy kwenye biashara huko, mko busy na kazi, unatoka ofisini unafika nyumbani, unafika na kompyuta tena, unawasha kompyuta. Mkeo akija pale, bwana ondoka huko bwana, unioni na kazi hapa jamani. Mama fulani, mbona unaleta makwazo? Umeona kabisa nimekaa hapa na kazi, alafu unajisogeza sogeza nini? Unasababisha matatizo ya akili kwa mkeo.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.